Sasa sura ya 43 aya 61 ndio Mwenyezi Mungu akasema sasa, wa innahu la ilmu lisaa, kuja kwa Masihi Isa mwana wa Maryam ndio ishara kubwa, ndio majibu ya haya maswali ya hii harakati, namna ya kusimamisha dola, kwa sababu Mtume sallallahu anasema la yushikana ayanzila fikum ibnu Maryam, atakushukieni nyinyi mwana wa Maryam hakama muksitwa, yeye ndiye atakayesimamisha daulatil Islam. Kwa hivyo atawezaje kuisimamisha daulatil Islam? Ni kwa sababu yeye ndiye atamuua aliyetondoa Uislamu duniani, aliyesababisha hii khilafa kuondoka duniani, anayetawala dunia baada ya kuondoka dola ya Kiislamu ya Ottoman mwaka 1924 ni kiumbe anaitwa Masihi Dajjal. Huyu ndio bosi wa dunia sasa hizi, huyu Masihi Dajjal, huyu ndio bosi wa dunia, ndiye ametengeneza political system ya dunia huyu. Hii ndio maana unaona kila nchi ina nembo, kila nchi ina nembo, na kila nchi lazima iwe na kiti United Nation, na United Nation ni chombo cha Masihi Dajjal. Na ndio maana walipiga kura ya kuifanya Tel Aviv iwe Jerusalem, yaani ule uchafu wote wa Tel Aviv unaofanyika Tel Aviv ukafanyike Jerusalem, ardhi takatifu. Lakini iwe ni watu walikataa, lakini wameforce na kitu kimekuwa namna aliyebisha mpaka sasa hizi. Sasa Masihi Dajjal ndiye anatawala dunia, anatawala kupitia viumbe wanaitwa Yaajuj na Maajuj. Hawa ndio wanaitwa Gog and Magog. Hawa ndio wanaitwa Illuminati. Hawa ndio wanaitwa Freemason. Sasa watu wote duniani tunawaabudu hawa. Watu wote unaoona ni politically powerful wana nguvu ya Masihi Dajjal. Watu wote unaoona hawa wachungaji wote wanaofanya miujiza wana nguvu ya Masihi Dajjal, mpinga Kristo, yani masihi wa uongo. Kwa hiyo kabla masihi wa kweli haja rule the world, unatangulia ukengeufu kama alivyosema Paul, St. Paul katika Wathesalonike. Kwanza lazima ukengeufu, yule mkengeufu akae katika hekalu ajiitae Mungu. Soma Biblia vizuri. Sasa utawala mpya wa dunia ambao unaitwa New World Order ndio ndani ya Uislamu unaitwa Dabbatul Ardhi. Soma sura ya 27 aya 82. Ha? Akhrajna lahum dabbatan minal ardhi, akhrajna lahum dabbatan minal ardhi tukallimuhum anna nnasa kanu biayatina la yuqinun. Sasa hii sura ya 27 84. Sasa hawa mashehe wa BAKWATA, mashehe wa Answari Sunna, mashehe wenu wa Tanga wa wapi, hii ilmu hawaijui, haya macho hawana. Nenda chuo cha Tanga, haya macho Tanga chuo hakuna. Nenda Al Azhar University, haya macho hawana Al Azhar. Nenda Madina University, haya macho hawana ya kuelewa fitna ya Uislamu dunia ilipoharibikia ni wapi na nani anayetawala dunia. Anayeendesha Maka leo ni nani? Anayeendesha Madina ni nani? Ni hawa Freemason Illuminati. Mi nimeingia Maka mle, nimeingia ndani ya haram pale, nimeswali Kaaba pale. Angalia saini za Illuminati zilizomo ndani ya msikiti wa Allah tabaraka wa taala, Baitullah al-Haram. Kumejaa Freemason mtupu.
Angalia lile li watch tower lile lililoko pale Kaaba pale lililoko pale Maka, lile ni alama ya madevo, ni alama ya Freemason ile lisala li clock tower lililoko pale. Ile ni kuonesha kwamba Maka inatawaliwa na Freemason, ile clock tower ile. Nenda ndani ya nyumba ya Allah Tabarak, Madinatul Munawwara. Mimi nimeingia mle ndani. Angalia sign za Freemason zilizochorwa ndani ya Masjidi Nabawi. Angalia zilizomo mle ndani. Kuna watu wengine hata hawajui alama za Freemason zimejaa ndani ya nyumba ya Masjidi Nabawi. Sasa watu hivi vitu hawavielewi. Watu hivi vitu wanaona dunia inaenda tu, wanasikia kuna moto mkubwa umeibuka Amazon. They don't care. They are looking for money. People are looking for wealth. Watu wanatafuta fedha, watu wanatafuta utajiri, watu wanatafuta title duniani. You wait. Fatarabasu. Qur'an inasema 9:24, fatarabasu, nyie subirini kidogo tu, hata yati Allah bi amri, ndio mtajua Ustazi Hamza huyu Nabii Ilyasa alikuwa sahihi au sio sahihi.